Rapa kutokea Marekani ambaye of course ni Mtanzania anaitwa Wakazi ameweza kufunguka mambo 11 ambayo Watanzania au Wabongo wanatakiwa kuyafanya ili kuweza kufanya hizi show za live. As you know kwamba tarehe 26 Februari kulikuwa kuna show ambayo ilikuwa inafanyika pale Zanzibar. As you know kwamba ilikuwa ni bana tuzo za Trace ambazo zilifanyika pale visiwani Zanzibar, na wasanii wa Bongo ilionekana wanashinda kuperform show za live. Sasa Wakazi kupitia IG yake amekuja kuandika mambo 11 ambayo wasanii wa Bongo wanatakiwa kuyafanya ili kuweza kufanya show za live. Kupitia ukurasa wake ameandika, "Fanyeni rehearsal kama mnataka kuimba live. Otherwise just accept kubakia studio artist tu, badala ya kuwekeza kwenye nguo, magari, mabodyguard, fake chains na views." E bana, kwanza ameweka mambo haya: fanyeni rehearsal one hadi wiki moja hadi mbili, hata kama hamna show. Mkienda gym fanyeni cardio badala ya weight lifting. Bana, lipeni wapiga bands vizuri na hela mnazotunzwa wapeni kama bonus. Fanyeni rehearsal na bendi, sio unawapa nyimbo alafu wewe utokei. Sikiliza mawazo ya wapiga bendi, kuwa nao kitu kimoja na sio ujione wewe ndo unawaamrisha tu. Study how bana, study show za wakali wengine, ujifunze, usome techniques za kuboresha show yako. Lakini ingine nakwambia kwenye rehearsal fanya kila kitu ambacho unatarajia kukifanya kwenye show. Kama utadance pia huku una practice. Anakwambia ingine, anakwambia train your breath control. Ukifanya cardio uwe unaimba pia, ili ujue maeneo ya kupause na kujifunza pasi kulingana na performance type. Sahau kuhusu hit song yako. Unapofanya live technically ni kama unafanya kitu kipya, so mambo ya kuimba neno alafu unanyamaza mashabiki wamalizie, linakuwa uonekane huwezi live. Imba, tambua au audience sio kila hazila iko familia na nyimbo zako, hata kama ziliwahi kuhit. Mfano awards za kimataifa zinaangalia na watu ambao sio mashabiki wako, na pia wanaangalia kupitia TV. Sasa wewe ukiwa unanyamaza eti mashabiki waitikie, potential new fans wanaona hujui na umesahau mistari kwenye TV. Ukitaka kuimba kisuperstar kwa kunyamaza nyamaza, basi kuwa na strong BFS back vocalist ambao umepractice nayo ya kutosha, lakini pia mwenye masikio na asikie. Dances, mataa, nguo, moshi, cheche, stage hazitoweza kuokoa kwa wala kuficha udhaifu wako. So of course ni Wakazi ambaye ameweza kufunguka juu ya issue ya kuweza kufanya show the live, huku akiwataka wabongo kuweza kuzingatia vitu ambavyo ameweza kuviandika. Sasa tupite kwenye comment tuweze kupata maoni machache kuhusiana na wadau ambao wameweza kutoa maoni yao. Nakwambia kwa mara ya pili sasa, sasa niko na Wakazi. Wakazi yuko sahihi mno kwenye hii, anakwambia yuko sahihi sana. Sasa kwa nini hao Trace hawakumuita Wakazi wakati na yeye anajua mambo ya muhimu? Anambia kwa muziki huo hata mimi naimba live, si kama mnaongea tu. Anakwambia yeye anachana, anawachana tu, alafu kwenye kuimba anaachia wadada wa back vocal. Makelele yote hiyo kwenye kuchana ndio nini? Sasa hukumwona Kendrick juzi angeimba akaona moto kuimba kwenye hiyo video. Yeye mziki ulishamshinda, kwa hiyo awaachie walio kwenye industry washauriane wao kwa wao. Of course ni maoni machache juu ya issue ya Wakazi kuweza kufunguka kwamba wasanii wa Bongo wanatakiwa kufanya show za live kwa kuzingatia mambo machache ambayo amekuwa amemention. Mimi naitwa Chris J.